Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine ambayo Mungu ametupa neema tuje tuseme nawe.
Naam. Naam.
Kama ambavyo nilikwambia kwamba niko nyumbani na niko na kaka zangu na ndugu zangu.
Naam.
Bila shaka sura hizi unaweza ukawa unaziona ni ngeni kwenye hii channel, lakini ndio ndugu zangu wapambanaji wenzangu katika Bwana ambao tunataka tufanikishe kusudio la Tanzania kuwa ni sababu ya wokovu kuanzia Tanzania yenyewe, yaani utu na haki kutawala na hatimaye Afrika na hata dunia.
Naam, naam, naam. Naam. Naam.
Na tunajua mmekusudia mabaya na mabaya zaidi juu ya baba yetu, kwa sababu mnaona ana train timu ya ukombozi.
Naam.
Lakini bado nasema kwamba kusudio hili haitakufa.
Naam, naam, naam,
Vitu hivi vimekaa ndani ya mioyo yetu kwa uzito.
Kabisa, ndio.
Nasi tunakuwa tunaona kwamba hatuwezi tukaishi nje na haya.
Amen.
Yaani nje na haya ni kifo. Lakini leo nizungumze kidogo. Clip iliyopita nimekwambia hivi, sisi hatuna ugomvi na mhubiri, hatuna ugomvi na serikali, tuna ugomvi tu na ubaya. Yaani ubaya atakayefanya yeyote ule, si ndo tuna ugomvi nao.
Yeyote.
Ndio.
Halafu tunaanza kumnyumbulisha na kumuonyesha alivyo mbaya, kwa sababu ubaya una madhara. Ndio maana tunaunyumbulisha.
Naam.
Na tunaunyumbulisha sio ili tumvue nguo mwenye mamlaka. Tunaunyumbulisha kwa sababu ya upendo tulio nao, kumwambia ubaya huu utakupeleka shimoni.
Naam.
Ubaya huu unavyoupiga mwingi, mwisho wako utakuwa wa aibu sana. Utazeeka ukiwa na laana sana. Ndio maana nilikwambia dua za kweli za Watanzania wengi wanasema litokee lolote, hii serikali iliyoko iondoke, litokee lolote, ndio dua za kweli.
Ndio.
Sasa leo nawazungumzia wahubiri, ndugu zangu wahubiri.
Naam, naam.
Wahubiri wengi sana, wengi sana. Wengine mnapitaga mko kwenye channel zetu, akina Prophet nani nani nani, injili isiyogoshiwa.
Ndio.
Najiuliza maswali. Kwa mfano, hata kuna watu juzi tu nilikuwa napita, kuna binti moja hivi anajiita sijui Yerusalem TV.
Ndio. Yeah.
Anasema hii ni sauti ya mtoto wa mtu hali yayo kutoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana. Anatabiri mapigo yatakayopiga Tanzania, Zimbabwe, sijui nini. Mimi nikajiuliza, itengenezeni njia ya Bwana. Njia ya Bwana inatengenezwa kwa watu wengine tu, marais wanavyoupiga mwingi, njia ya Bwana ndo haitengenezwi kwao. Wao hawataki kuitengeneza njia ya Bwana. Mawaziri wanavyofanya maovu, kwa sababu yule binti au wahubiri wengi, pita huko mitandaoni, kuna mhubiri mmoja anaitwa Mwalimu nani sijui, anatangaza mapigo Kigamboni yote ile itapigwa, itazama Ziwa Victoria, mikoa ya kanda ya Ziwa, Mwanza, Bukoba. Bwana kwa kuwa ameuona uovu wa Tanzania. Watu wanatenda uovu kwa sababu mara nyingi walio juu yao wanaweka sheria zinazowaenforce, zinazowalazimisha kutenda uovu. Ila kama kweli kanuni na miongozo na taratibu hizo zimewekwa, zingekuwa zinaachia uwanja wa mtu kufanya biashara, kutoa tozo kwa amani, kufanya watu wasingekuwa wanaiba.
Kweli.
Sasa wewe haukemei hizo mamlaka zinazoshurutisha watu kufanya uovu. Wewe unajifanya unakomana watu, wewe ni mwoga, wewe ni nyumbu tu fulani.
Njia unatengenezea wapi?
Njia unatengenezea wapi wewe?
Njia unatengenezea.
Itengenezeni njia ya Bwana. Tutatengenezaje njia? Bando zinazidi kuongezeka. Tutatengenezaje njia? Tunataka kufanya biashara, watu wa jiji wanakuja wanatukimbiza. Si tukaishi wapi? Anayeiba hakimbizwi na wagambo wa jiji. Anayekula rushwa na kuupiga mwingi hakimbizwi na wagambo wa jiji.
Huyo hagusi.
Ila mimi ninayeuza maziwa kwa halali ndio ninayekimbizwa na wagambo wa jiji.
kwa halali,
Au ninayeuza karanga za mia mbili mia mbili, na ile mia mbili yangu inasakamwa aidha kwenye muamala au kwenye bando nitakalounga au kwenye umeme nitakaonunua nyumbani au kwenye bei ya mafuta au chakula. Ndio ambayo ile unasikia kwamba debe la mchele huku Mbeya lilikuwa 20,000, sasa hivi ni 60,000. Kwa hiyo limeongezeka kwa asilimia 200, kwa sababu 20,000 hiyo ndo asilimia 100. Likiongezeka kwa asilimia 100 lingekuwa 40,000. Kwa 60,000 maana yake imeongezeka kwa asilimia 200. Wahubiri wenzetu mnaupigia wapi mwingi?
Natengeneza njia wapi?
Ongea kidogo baba, ongea kidogo.
Mnatengeneza njia wapi? Amina, watu wa Mungu. Unapoona tumekaa hivi, ujue hili ni jeshi.
Naam.
Unapoona ujue hili ni jeshi. Huu ni moto ambao unaweza kaona saizi unauotea mbali. Lakini muovu na adui wa aina yoyote uliyekaa popote unayesema Nitapiga eneo fulani na baada ya kupiga nitawasambaratisha, Nitawatuliza, watatulia, kwa sababu nitakuwa nimemtuliza mtu mmoja.
Nitawasambaratisha. Kikosi kazi mnaenda kutawanyika.
Nataka nikwambie mwanadamu, nataka nikwambie, huu ni moto umetupwa duniani. Huu ni moto umetupwa duniani. Yaani kwa Waingereza tunasema au wanasema ni too late. Kama ni kumtenda jeuri, kumtenda mabaya, kumfisha Mbarikiwa Mwakipesile, kumuua, kumfunga jela, ni too late. Mngewahi 2005, 2010, 2015, walau mngekuwa mmewahi. 2023, nataka nikwambie ni too late.
Mmechelewa sana.
Lugha yangu ni moja.
Mmechelewa sana.
Niliwahi kuona kizazi cha Biblia kilichoandikwa humu, watu ambao walipompiga Stefano wakamuua. Biblia inasema na Sauli katika ile Matendo Mitume 7:50 na ngapi pale, Sauli alikuwa akishuhudia kile kifo Na anafurahi.
Anafurahi. Naye anashika nguo.
Akachukua na ile nguo, chapa sana huyu.
Chapa sana huyu.
Sikia nikwambia, Biblia inasema kwamba sikia, hii ndo watu ambavyo walikuwa wakitengeneza njia, wanatengeneza njia mbele ya mawe, wanatengeneza njia. Watu waliokoka walikuwa wakisimama kwenye injili, Mpendwa, sio hii matopolo, sio ya matopolo.
Damu zinamwagwa. Hatari.
Ndugu, nataka nikwambie hizi ni sauti ambazo zimetupwa duniani. Huu ni moto wa aina nyingine. Sikia nikwambie, anasema kwamba basi waliposikia angalia, hebu nianze 51. Anasema Stefano akawaambia, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo yenu wala masikio yenu, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyokuwa wanawafanyia manabii.
Wenye shingo ngumu,
Hiyo ndio ilikuwa ni Injili. Injili ilikuwa inanyosha makosa na uovu na uonevu, na ilikuwa mtu aliyeokoka alikuwa haogopi chochote. Na ndio maana Biblia mwoga na mzinzi wote wanawekwa grupu moja.
Tini
Ndio maana unaposema walokole, wahubiri, manabii, mnatengeneza njia ya aina gani?
Wapi? Tini mamlaka. Kina Yohana walitii mamlaka ipi?
Waoga, waoga.
Na hiyo akata kichwa kina Yohana ni mamlaka ipi? Kama wangeitii wangekatwa vichwa.
Anasema
Paulo alikatwa kichwa. Paulo angekuwa anatii mamlaka angekatwa kichwa.
Wapi?
Angekatwaje? Wewe angekatwaje wewe?
Hebu nikumalizie mstari. Unajua anasema hasa nyie mnaongea wewe hamjui Biblia. Wewe mpendwa, Wewe mlokole, mchungaji, nabii, wengine mko chini chini, tunasema hawa hatawasapoti, watatulia.
Vizuri sana hivi. Mnasoma tu maandiko ya kuletea fungu la 10.
Ndugu, nakwambia kama ni kuua na kuchinja, watachinja wengi.
Biblia hii hatuamini katika watu wengi.
Wataua wengi, wataua wengi, na kila mmoja atakayekuwa anakufa kwa sababu hizi sauti mnazisikia. Hebu nikumalizie. Anasema kwamba ni yupi katika manabii?
Naam.
Katika manabii ambaye baba zenu hawakuwaudhi, nao waliwaua wale waliotabiri habari ya kuja yule mwenye haki.
Waliwaua.
Manake anaposema waliwaua wale waliotabiri habari ya kuja kwake mwenye haki, manake waliwaua watu ambao watasimama na haki. Manake kila mtu ambaye atakuja akisimama na haki alikuwa akikutana na nyie anauawa. Na hiyo ilikuwa toka mwanzo. Ndio maana tunauliza kanisa la leo, Wakristo wa leo, mmeshika Ukristo wa aina gani?
Mimi nishakwambia wewe unasema mimi kanisa letu kwanza kikosi kazi kanisa lenu litafungiwa halijasajiliwa.
Wa aina gani?
Wewe mwenyewe hapo hapo ulipo hapo pagani, ndio maana wewe hakuna anaye kuandama. Pagani wewe. Mwenzako ukisikia mpato na baya uongei. Wewe pagani, ndio maana haupati na baya. Biblia ishasema sikuja kuleta amani duniani.
La hasha.
Yani duniani ukishakuwa ni mtu unayetafuta haki, na ishaandikwa kwamba wao ambao wanaukataa ubaya.
Naam.
Yani ukishaona wewe hauongelei ubaya, wewe uko upande mmoja na wenyewe.
Anasema Anasema katika Yohana 17 anaongea Yesu anaongea, anasema kwamba kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu huu.
uko upande mmoja. Mimi nimewapa neno langu. Mimi nimewapa neno langu. Ulimwengu ulinichukia.
Ulinichukia.
Kwa kuwa mimi sio ulimwengu.
Sio wa ulimwengu. Na hata nyie.
Mimi nimewapa neno lako Baba, na ulimwengu utawachukia, kwa kuwa wao si wa Wao si wa ulimwengu.
Utawachukia. Walimwengu. Maana yake ni kwamba Watakuwa wakiishi kwenye haki. Dunia ya leo unaweza kusema ukitaka uishi kwenye haki, ukitaka uishi kwenye haki, hauwezi kuwa umerelax kama mlokole relax wewe.
Lazima Haki. Haiwezekani.
Umetulia tu.
Haiwezekani.
Mungu anajipiganiaga mwenyewe.
Haiwezekani.
Oh yes, mpendwa, nataka nikwambie hapana.
Hapana.
Hapana, watu walipojaribu kuishi maisha ya haki ulikuwa ni moto, kwa sababu huwezi kuniambia mlokole eti leo. Unajua mimi nilikuwa najiuliza maswali. Nikasema hivi, uokovu wa leo kwa nini hatupitii magumu kama waliokuwa wanapitia watu wa Mungu wa zamani? Nikaja kujua kumbe ni kwamba ni walokole wenyewe ni waovu. Ukitoka kwenye, kwa sababu dunia yenyewe hii, nunua gari, nunua gari, nunua gari, gari peke yake ukinunua ukianza safari tokea hapa Mbeya mpaka Makambako, umo njia unakutana na wajamaa wamevaa nguo nyeupe, utakutana nao.
Kwanza ukifuatilia,
alafu nitakiwa usitoe rushwa. Sasa walokole
ukifuatilia humu mitandaoni inaonekana kama kikosi kazi ni kanisa fulani la watu wa kuongeaongea mitandaoni na kuchakalika. Lakini uhalisia huwezi ukatoka mtandaoni kutangaza shuhuda wako wakati wewe mwenyewe ni muovu. Huwezi, kwa sababu watu wanaokujua watakomenti. Mimi nilimwongelea kiumbe mmoja alikuwa anaitwa Nabii wa Ishara. Nilimwongelea Nabii wa Ishara, kuna watu wakaja comment, Nabii wa Ishara wewe ulichonifanyia Mungu atakuona. Bila shaka yule binti alimtongoza au alizini naye. Ndio maana Nabii wa Ishara alishika adabu mpaka leo hajatugusa tena. Kwa nini watu humu mitandaoni
si yule aliyempigia mtumishi fulani akaanza kuongea naye na kutabiria wewe
ndio yule yule na kutabiria mchumba, lakini tuma hela kidogo.
mchumba, Wewe umeolewa, unagombana na mume wako kila siku.
Alafu kwa kawaida
Kumbe ni binti ambaye hajaolewa na ana ndoto za kuolewa wala hana maombi.
Anasema kwa kawaida watu wenye majina kama hayo wanakuwaga na tamaa. We, tamani kawaida ya nani we? Biblia ipi ilisema tamani? We, tamani kawaida ya nani jamani? Biblia ilisema kuna watu jamani, mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Biblia ilisema wenye majina fulani wakiwa ndani ya Kristo Yesu tamaa itabaki. Wenye majina mengine wakiwa ndani ya Kristo Yesu tamaa itaondoka.
Sio jina.
Sio jina wala sio kabila.
Jamani, wapendwa.
Kwa Mungu, ngoja mimi nikwambie tu kiukweli katika haya tunayazungumza, wewe jua tu kwamba ni moto umetupwa duniani.
Naam.
Na nyie ambaye mnasema ati wokovu wa leo tumerelax sana. Yaani kuna watu mmetulia makanisani na mnasema Wokovu sio mgumu, wokovu ni kurelax.
Wokovu sio mgumu.
Ndugu nakwambia wokovu wa kuishi, yani unajua wanasema ukitaka
hiyo mbingu hauendi. Tusome ile Ufunuo ile. Tunawasubiri watu ambao watakaochinjwa.
Ufunuo sita.
Hiyo mbingu hauendi wewe, hauendi. Hata tunaenda mbinguni nyewe mnajisumbua tu. Lakini kule juu kwa Baba, kule juu kwa Baba, kule juu kwa Baba nyewe mnajisumbua tu.
Mbingu ya Kipentekoste.
Wokovu haikuwa kitu kigumu namna hiyo. Hiyo mbingu hauendi wewe.
Ngoja ni usome hapa chap chap.
Hauendi hiyo mbingu.
Ngoja ni usome. Ngoja ni usome. Anasema hivi katika Ufunuo Yohana 6 mstari wa 9. Anasema, na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Naam, ushuhuda Naam.
waliokuwa nao. 10. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu, mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi?
Ndio. Naam. Naam.
11. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe, bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao.
Naam. Ndio. Ndio. Watakaofanyaje? Watakaouawa. Ndo hawa watu, roho hizi za watu walioko mbinguni hawa, roho za watu zinasubiri watu watakaouawa kama wao.
Mapito tunayopita saizi haya.
Wewe Wewe roho yako itaenda wapi?
Nimefikiria sasa. Hamna Pentekoste. Hamna Ukristo, hamna wachungaji, hatuna manabii, hatuna
Wachungaji hamna. Hamna.
Humu tuna watu wa kupiga mwingi.
mitume. Wachungaji wote mnaonisikiliza nyie wote, Sikiliza, mimi nakwambia hata Uislamu ndio maana sisi waga tunausifia Uislamu, tunasifia Uislamu.
Yote manyumbu.
Hata angelikuwa ni shehe.
Anapita kwenye kajambo kama haka, ungeona Waislamu pamoja na walokole tunaotukana Waislamu, watu wa majini, lakini wakati fano roho za Mungu sana wale watu Tutaitangaza, hatutegemei kundi la watu.
Sana sana.
Sisi hivi tulivyo, hivi tulivyo.
Kwa nini mnakaa kimya? Kwa nini mnakaa kimya?
Mzee mwenyewe alikuwa anasema akionewa mtu anasema.
Yesu aliyeianzisha kazi hii ataimaliza.
Alionewa Magufuli alisema, alionewa Tundu Lissu alisema.
Naam.
Waliongea wengi, walionewa wengi.
Sauti za watu waliaotoka nyikani, kivumbi kinakuja, moto unakuja.
Maria hii dunia itazizima kwa injili.
Niseme la mwisho kwamba Mbarikiwa sio jina.
Naam.
Mbarikiwa sio jina.
Ndio.
Mbarikiwa ni roho.
Amen.
Kwa hata kama mkisema mtamuondoa Mbarikiwa, Mbarikiwa hataondoka. Hii dunia itavamiwa kama nyuki. Usio ukajisahau ukasema Mbarikiwa basi ni yule unayemfahamu, si mwimbaji yule mhubiri. Akina Mbarikiwa ni hao unaowaona. Yaani roho alionayo alishaingiza kwa watu. Kwa hata ukisema ukimuondoa Mbarikiwa, mimi nakwambia moto utabaki duniani. Ukweli utabaki kuwa ukweli. Kwa watu wa Mungu mimi niwaambie kwamba Mbarikiwa sio jina, Mbarikiwa ni roho.
Naam.
Mbarikiwa ni roho. Hii ni sauti ya watoto wa Simba.
Ukumbuke msimamo huu sio misisimko. Wala hatujatumwa na mtu.
Hapana.
Mimi binafsi nimeshawaambia niko tayari hata kufa.
Hey.
Nawaambiaga niko Kigamboni. Sasa hivi nimesafiri niko Mbeya. Nitakapoondoka, nitakapokuwa Kigamboni, nitakuwa nikishuti nawaambia niko Kigamboni, mje kunifuata.
Ndio.
Mi niko Mbeya, mkitaka mje mnifuate.
Njoni.
Niko tayari kwa lolote, lakini kuishi kwenye dunia kama hii na kukaa kimya, nitaondoka duniani nimezeeka, alafu nimezeeka vibaya, nimechoka kweli huku nikiwa na maumivu mengi moyoni.
Kwa hili ya uonevu Hapana. Kweli. Kweli.
Sasa ni heri niwe kwenye hatari na kuumia niumie, ila mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema ni heri ukafa na miaka 20 ila ukaishi miaka mingi mbele kuliko ukaishi miaka 80 huku ukiwa ulishakufa ukiwa na miaka 20. Heri kila mtu ambaye atateswa, atafungwa, atapigwa, naam hata kuuawa kwa ajili ya jina la Kristo, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha, manake Kristo yu karibu kuja. Amen.
Amen.